Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutulinda, ambaye anatupenda, ambaye anatujali, ambaye anatuhifadhi, ambaye anaendelea kutukumbatia kwenye mbawa zake kila siku, anayetuwazia mawazo yaliyo mema, tena mawazo ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tuwakaribishe tena kwenye ibada yetu hii ya siku ya leo, ibada yetu ya masifu ya mchana kutokea hapa KKKT Diocese ya Dodoma, usharika wetu wa Arusha Road, jimbo letu la makao makuu. Niwakaribisheni nyote kwenye masifu yetu haya ya mchana, tuendelee kujifunza neno la Mungu na kuomba. Upo na mimi mchungaji Invocavit Jackson Mbise, na mimi niwakaribishe tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Kabla tujaanza somo letu, tujamalizia somo letu, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Tunalibariki na kulitukuza na kulisifu na kuliinua jina lako. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatujali. Umekuwa na sisi tangu wiki ilipoanza, hata siku ya leo umeendelea kutukumbatia kwenye mbawa zako. Ni siku nyingine tena Mungu ambayo umeifanya tangu tulipoamka asubuhi, umetulinda na kututunza. Umetufunika kwenye mbawa zako takatifu, umetufunika sawasawa na mapenzi yako, tumeiona neema yako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu haufananishwi na chochote. Asante kwa sababu haulinganishwi na chochote. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio imara la maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima na ulinzi. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa baba mwema kwetu. Watu hawa tumekusanyika hapa tena katika masifu yetu ya mchana ili tukusifu na kukuabudu, lakini ili tusimame tena kukurudishia utukufu na heshima kwa mambo yako makuu, lakini tuendelee kuomba mkono wako uendelee kutembea na sisi, na hivyo tunakualika na ufalme wako uwe nasi kwenye ibada yetu hii Bwana, katika jina la Mungu wetu wa utatu tunaomba na kushukuru tukiamini wewe ni mwema, utatusaidia na umetusikia. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo tena, ambaye ameendelea kutulinda, ambaye ameendelea kutujali, ambaye ameendelea kutukirimia neema yake na uwezo wake umeendelea kuwa mkubwa sana kwenye maisha yetu. Leo ni siku ya Ijumaa na wiki hii tumekuwa na somo ambalo tumekuwa tukijifunza katika ibada zetu za lunch hour. Tumekuwa tukijifunza juu ya faida za kumcha Mungu. Tumekuwa na somo letu linalosema faida za kumcha Mungu, na tumejifunza faida nyingi kama tano.
Na siku ya kwanza tulisema, kwa wale ambao hatujakuwa nao pamoja, tulisoma kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 13, tukajifunza maana ya kumcha Mungu, na tukasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Lakini tukasema kumcha Bwana ni kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Lakini tukasema kumcha Bwana ni kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka tufanye. Lakini tukasema kwamba ni kumpenda Mungu, ni kumtii Mungu, kumwogopa Mungu, kuchukia uovu, kufanya mapenzi ya Mungu, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Na tumeendelea kujifunza, tukajifunza na tukasema kwamba mtu ili akidhi vigezo vya kumcha Mungu anatakiwa awe amekubali kuhakikisha kwamba anatii maelekezo ya Mungu, anasikiliza maelekezo ya Mungu, ni nini ambacho Mungu anataka afanye. Baada ya kumsikiliza Mungu anachotaka afanye, anaingia kufanya bila kuchagua wala kuangalia kwamba ni kipi ambacho anaweza kufanya, ni kipi ambacho hawezi kufanya. Lakini tukaangalia faida ya kwanza ambayo ilikuwa faida ya kumcha Mungu, tukaona kwamba ni kupata maarifa sahihi. Kuna watu tumepata nafasi mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali, tumepata nafasi fulani kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu wametuamini, kuna watu wamekuwa upande wetu, kuna watu wametusaidia, kuna watu wameunga mkono kazi zetu kwa furaha na ukubwa, kuna watu ambao wameamini kazi zetu, kuna watu ambao wameamini biashara zetu na namna tunavyotoa huduma kwenye maeneo mbalimbali. Tukaona ya kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya mtu kupata nafasi ni kuwa na maarifa sahihi. Na tukasema kwamba maarifa ambayo tunaweza kuyapata tu katika ulimwengu huu hayatutoshi, lakini tunahitaji kuongezewa yale maarifa ambayo yanazungumzwa kwenye kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7, ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo mtu ili apate maarifa, ndani yake lijengwe wazo, afikiri kufanya jambo fulani, huyo mtu anapaswa kupata maarifa sahihi ambayo yanaweza kumwelekeza, yanaweza kumsaidia, yanaweza kumuongoza, yanaweza kuwa kielelezo hata huyo mtu akaweza kufikia lengo ambalo linakuwa na mafanikio chanya kwenye jamii. Tukasema kwamba maarifa ni taarifa sahihi, lakini ni ukweli wenye ushahidi juu ya jambo fulani, nyanja fulani au kitu fulani. Tukaona kwamba ili mtu yoyote ayafikie malengo yake anahitaji maarifa ambayo ni taarifa sahihi zinazoweza kumsaidia kufikia lengo. Lakini siku ya point yetu ya pili tukasema kwamba ni kuwa na uzima. Tukasoma kitabu cha Mithali 14:27a, tukaona kwamba kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Na tukajifunza, tukaona uzima ni uhai, tukaona uzima ni kuishi. Tukasoma Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Lakini tukasoma Yohana Mtakatifu 11:25, tukasema kwamba Mungu anatuonyesha vile ambavyo yeye ni uzima na vile ambavyo mtu amwaminie yeye anakuwa na uzima. Na tukajifunza, tukaona kwamba Yesu Kristo ndiye uzima, na anapokaa ndani ya mtu anamsaidia mtu kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu na kulitumikia kusudi la Mungu, kitu ambacho kinaweza kupelekea mtu uzima kukaa ndani yake automatically. Lakini tukasema kwamba uzima ni kuendeleza mchakato wa kuzaa, uzima ni kuleta nje katika uhalisia mambo ambayo Mungu amekusudia na kuyahifadhi ndani yako. Maana yake mtu anapokuwa na uzima wa Mungu unapokaa ndani yake, anakuwa na uwezo wa kuumba, uwezo wa kuleta vitu katika uhai, uwezo wa kufanya vitu katika uhalisia na mipango ya Mungu ndani yake, anakuwa na maongezeko na kukua. Na tukasema kwamba tumekuwa na watu ambao tunatamani kuona hivi vitu vinatokea kwenye maisha yetu, lakini bidii yetu ya mikono yetu peke yake haitoshi. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji maarifa ya Mungu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kuhakikisha kwamba uzima unaketi kwenye maisha yetu. Tunaishi, tunakuwa na uhai, lakini tunaendelea. Na pointi yetu ya tatu au faida yetu ya tatu tulisema ni kuepukana na tanzi au nira za mauti.
Tukasema mauti ni kifo, mauti ni mwisho wa michakato yote, mauti ni kuto kuendelea mbele, mauti ni kuto kupiga hatua, mauti ni ukomo, mauti ni kuleta kukoma, kuleta vitu katika uhalisia wa nje. Tumevamiwa wakati mwingine na mauti kwenye afya, tumevamiwa wakati mwingine na mauti kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu za mikono, kwenye mipango yetu na michakato yetu mbalimbali. Neema ya Mungu iko hapa kuendelea kutufundisha na kuendelea kutuambia ya kwamba ili mtu yoyote aepukane na tanzi za mauti kwenye maisha yake na nira za mauti kwenye maisha yake, aepukane na kila vita ambayo adui anatufikiria, aepukane na ajali mbalimbali ambazo adui anatupangia. Mtu huyu anapaswa kuhakikisha kwamba anamcha Bwana ili uzima wa Mungu ambayo ndiyo chemichemi ya Mungu yenye uzima iendelee kutunza uzima. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 14:27 mstari wote unasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa njia ya kumsaidia mtu kuepukana na tanzi za mauti ni kumcha Bwana. Unapomcha Bwana unajitengenezea chemichemi yako ambayo inatoa uzima. Kwa mauti inapotaka kukutafuta inakosa nafasi, inakosa kibali na uzima unaketi kwenye maisha yako. Na siku ya jana tuliangalia pointi nyingine, tukasema ni kuwa na tumaini imara. Tukasoma Mithali 14:26a na tukaona kwamba Biblia inasema kumcha Bwana ni tumaini imara. Tukasema tunaishi kwenye ulimwengu ambao kiukweli tunahitaji tumaini. Vita ni nyingi, misiba, magonjwa, mambo ya kukatisha tamaa, vitu vya kumfanya mtu achoke kumtegemea Mungu katika imani. Kwa kitu kinachoweza kunisaidia na kitu kinachoweza kukusaidia ili uendelee kuwa na tumaini imara kwenye mambo yako, ni lazima tujifunze na tukubali kumtegemea na kumcha Mungu ili tujijengee tumaini imara la kutusaidia na kuyaongoza maisha yetu. Tukasema tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kila mtu mwenye jambo lake la future, jambo la wakati ujao. Watu wengi sana ambao wanawaza mambo mazuri na mambo ya kutusaidia, mambo yanayohusu maono, maana yake wanakuwa na matarajio mazuri, matarajio ya kufaa, matarajio ambayo yanatusaidia, matarajio ambayo yanaweza kutupa hatua moja zaidi kwenye maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Kwa ili mtu nafsi yake ijawe na matarajio positive kwa ajili ya wakati ambao anauendea, mtu huyo anapaswa kumcha Mungu. Kama kumcha Mungu ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Maana yake moja ya njia ya kumsaidia mtu kuepukana na tanzi za mauti kwenye maisha yake, mtu huyo anapaswa kumcha Mungu. Maana yake unapomcha Mungu ni kama mtu ambaye unawekeza kwa Mungu tumaini imara ambalo ndani yake halijavikwa, sababu tumaini linapovikwa mauti, uzima unapoondoka, maana yake tumaini linakufa na mtu huyo anakosa tumaini. Na hapa tumeona kwamba kumcha Bwana ni tumaini imara. Maana yake kuna matumaini alafu kuna matumaini ambayo sio imara. Kuna wakati tumetumainia watu wetu wa karibu wamekosa msaada wa kutupa. Kuna wakati tumetumainia mali tulizo nazo hazijatutosha, wakati mwingine zimetutosha lakini hazijaweza kutufikisha mahali ambapo tulikuwa tunataka kwenda. Kuna wakati tumetumainia wazazi wetu, walezi wetu, ndugu zetu, wenzi wetu, wakati mwingine wametwaliwa kwenye ulimwengu huu, na hivyo wakati mwingine wamefilisika, na hivyo wakati mwingine wamechoka na kukata tamaa. Unaweza ukamtegemea mtu akafariki, unaweza ukamtegemea mtu akachoka, unaweza ukamtegemea mtu akafilisika, unaweza ukamtegemea mtu akachoka tu njiani, kwa sababu ni mwanadamu. Lakini Mungu anatukumbusha kwamba yeye ni tumaini, tena ni tumaini imara. Maana yake ni tumaini la kudumu, maana yake ni tumaini la daima, maana yake ni tumaini ambalo unapolikimbilia hilo tumaini unakuwa na tumaini imara. Kwa nafsi ya mtu ili iwe na matarajio, isikatishwe tamaa kuhusiana na mambo aliyoyapanga au mambo yajayo, anapaswa kuhakikisha kwamba anamcha Mungu, kwa sababu huko ndiko kwenye salama yake. Lakini tukaona pointi yetu ya tano, tukasema kwamba kumcha Bwana ni kuwa na kimbilio la kizazi chako. Na hapa tulisoma Mithali 14:26, tuliona kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Moja ya njia ya kutunza kizazi chako kiwe salama kwenye maisha yako yote ni kuhakikisha unamcha Mungu, kwamba unapomcha Mungu unawekeza kwa Bwana, unawekeza kizazi chako kwa Bwana. Kama laana inaweza kutunzwa kwenye kizazi, vivyo hivyo baraka inaweza kutunzwa kwenye kizazi. Kama ambavyo laana inaweza kuambukizwa, vivyo hivyo baraka inaweza kuambukizwa. Kama kizazi hichi kinaweza kuwa kizazi cha watu wanaotumikia ushirikina, uganga, uchawi. Tumekutana na familia ambazo wamekuwa watu wa miungu na kizazi chao kimefuata ule mnyororo, wamekuwa watu wa miungu. Kama hayo mambo yanawezekana, ninaamini ya kwamba hata ufalme wa Mungu unaweza kurithishwa kwa maana ya imani ambayo mtu anaweza kuijenga kwa Bwana, ikakua na kumea na kuzaa na ikaendelea kudumu hata kwa kizazi kinachokuja. Tukaona kwamba kimbilio ni hifadhi. Kuna wakati watoto wetu watahitaji hifadhi, watakimbilia sehemu ambayo watahitaji hifadhi, kuhifadhiwa katika maisha ya kiroho, kuhifadhiwa katika maisha ya kimwili, kuhifadhiwa kwenye matembezi yao ya maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu. Moja ya kitu ambacho kitaweza kumsaidia mtoto, moja ya kitu ambacho kinaweza kutunza kizazi chako ni wewe kumcha Mungu. Lakini tukaona mapokezi, ulinzi, mahali pazuri sana pa kukimbilia. Na kama mtu anaweza kupata mahali pazuri pa kukimbilia kwa sababu wazazi wake walimcha Mungu, maana yake Mungu kiu yake na shauku yake sio sisi tu, lakini hata watoto wetu wapate zile baraka ambazo Mungu anatutunzia. Mahali pa kukimbilia maana yake Mungu yupo karibu kutusaidia wakati wa shida na wakati wa raha. Maana yake Mungu wetu si Mungu anayetoa uwezo, anayetoa msaada wakati tu ambao fulani au majira tu fulani, lakini ni msaada wetu nyakati zote. Ni kimbilio letu na nguvu yetu. Ndio maana Zaburi ya 46 tunasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutuambia na kutukumbusha, na anaendelea kutuambia kwamba yeye ni nguvu yetu, yeye ni mahali petu pa kukimbilia. Kwa hiyo ili mtu awe na uhakika na sehemu ya kukimbilia, anapaswa kuendelea kugundua na kujua ya kwamba moja ya kitu kitakachoweza kunisaidia kupata sehemu ya kukimbilia na niendelee kupata nguvu ninapohitaji kimbilio, napaswa kumcha Mungu. Na Mungu peke yake ndiye mahali petu pa salama wakati wote. Mungu peke yake ndiye mahali petu pa salama wakati wote. Mahali ambapo unaweza kukimbilia moyo wako ukiwa umejaa uchungu na siri zako zikatunzwa na ukapata majibu ya maombi. Mahali ambapo unaweza kukimbilia ukiwa unalia na ukafutwa machozi na siri yako isisikike popote. Mahali ambapo unaweza kukimbilia wakati wa usiku sana, watu wote wamelala, lakini ukampata akakusikiliza na akajibu haja ya moyo wako. Mahali unapoweza kukimbilia ukiwa na maswali mengi ya usio maisha yako, wakati mwingine una mambo ya siri ambayo huwezi kumwambia mtu, wakati mwingine una mambo ambayo ulimwengu haukuelewi. Hapo ndipo Mungu anapotuonyesha vile ambavyo yeye ndiye mahali petu pa salama pa kukimbilia wakati wote. Wakati ambao watu hawatuelewi, wakati ambapo watu wakitusikia hawajui tunasema nini, wakati ambapo hawajui tunapitia hali gani, Mungu anatukumbusha na kutuambia kwamba yeye ndiye mahali pekee pa salama yetu ya kukimbilia. Kwa kuna haja ya mtu kuimarisha mahusiano yake na Mungu, kwa sababu unapoimarisha mahusiano yako na Mungu, maana yake unaimarisha mahali pako salama pa kukimbilia nyakati zote. Lakini pointi yetu ya sita na ya mwisho ambayo tutajifunza inasema Bwana atamfundisha mtu huyo katika njia ambayo Mungu anaichagua. Maana yake ni kama Mungu anakuwa kiongozi wako. Hiyo ni faida nyingine ya kumcha Mungu. Mungu njia ambayo anaichagua wewe kuiendea, Mungu njia ambayo anaichagua wewe kuiishi, Mungu njia ambayo anaichagua wewe kukaa huko ili usipotee au usiende sehemu ambayo unaweza kupotea au vitu vyako vinaweza kupotea. Mungu anaendelea kutukumbusha na kutuambia kwamba mtu anayemcha Bwana atafundishwa katika njia ambayo Mungu ameichagua. Tutaangalia Zaburi ya 25 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Atamfundisha katika njia anayoichagua. Atamfundisha katika njia anayoichagua. Maana yake mtu ambaye anaweza kuendea katika njia ambayo Mungu anaichagua hawezi kupotea, kwa sababu Biblia inatuambia ndiye njia na Kweli. Maana yake njia ya Mungu haiwezi kumpoteza mtu yoyote. Kwa hiyo moja ya kitu kingine ambacho unaweza kukipata kama faida kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukufundisha na kukuelekeza katika njia ambayo utaiendea, ambayo yeye ameichagua. Ndio maana anasema katika hii Zaburi ya 25 mstari wa 12 kwamba ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia ya aliyoichagua. Kwa hiyo njia nyingine au nafasi nyingine ambayo Mungu anatupa ni sisi kuelekezwa na yeye, kuendea katika njia ambayo Mungu ameichagua. Lakini pointi nyingine B yake inasema kwamba maana yake akiendea katika njia ambayo ameichagua. Ukiangalia mstari wa 13 anasema nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Maana yake baada ya mtu huyu kuendea katika njia ambayo Mungu amemchagulia, maana yake huyo mtu Biblia inatuahidi kwamba nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, na katika hali hiyo ya kufanikiwa mtu huyo wazao wake watairithi nchi. Kwa hiyo Mungu anatuambia na anatuelekeza na anaendelea kutukumbusha, na ndicho anachoendelea kutuambia tena mchana wa leo kwamba mtu amchaye Bwana, Mungu atamfundisha njia ya kuiendea na nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi. Mtu amchaye Bwana, huyo mtu atafundishwa katika njia ambayo Bwana anataka aiendee, alafu huyo mtu nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi, na siri ya Bwana itakaa kwenye maisha yake siku zote za maisha yake, kwa sababu huyu mtu anatembea njia moja pamoja na Mungu, kwa sababu anaelekezwa njia, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, alafu wazao wake watairithi nchi, alafu siri ya Bwana itakaa kwenye maisha yake. Maana yake huyu mtu ana uhakika wa kuwa salama, ana uhakika wa kuwa katika mazingira ambayo hawezi kupotea, ana uhakika wa kuwa katika mazingira ambayo anaongozwa na Mungu. Kwa hiyo mtu huyu ana salama. Tumejifunza hili neno, lakini haitoshi tu kujifunza. Inatutosha kulipokea neno, lakini kuangalia neno sehemu ambapo umelipokea na umelielewa, lakini kulifanyia kazi. Haitutoshi kulifurahia au kulisikia au kulielewa, lakini ni pamoja na kulifanyia kazi. Kwa hiyo yawezekana kuna wakati ambapo kuna njia tumepita tumepotea. Kuna vitu tumejaribu kuvifanya havijaleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Kuna vitu tumejaribu kufanya havijatuzalia matunda. Kuna njia tumejaribu kuziendea zimetupoteza. Na leo Mungu anatukumbusha kwamba yeye anaweza kutufundisha katika njia ambayo yeye ameichagua, ili nafsi zetu zikae katika hali ya kufanikiwa na wazao wetu wairithi nchi na siri ya Bwana ikae kwenye maisha yetu. Na mchana wa leo ambapo tumekusanyika tena hapa na tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu, Mungu anaendelea kutukumbusha na kutuambia, Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutuambia ya kwamba tumche yeye, tujishughulishe na mambo yote ambayo yanamuhusu, tujishughulishe na mambo ya ufalme wa Mungu, tufanye yale matendo yote ambayo Mungu anataka tuyafanye, ili kupitia huko tupate maarifa, tupate uzima, tupate mauti ondoke kwenye maisha yetu, tupate tumaini imara, tukae kwa Bwana huko, tufanikiwe na kuona hivi vitu ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu. Tuendelee kuona neema ya Mungu ikitunza vizazi vyetu, tuendelee kuona neema ya Mungu ikitusaidia na kutuongoza, ili Mungu aendelee kukaa kwetu na kututunza siku zetu zote za maisha yetu. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaombea na naendelea kumuomba Mungu aendelee kuwatunza na kuwasaidia ili tuweze kuendelea kumcha Mungu na kuendelea kuwekeza muda wetu kwa Mungu, na neema ya Mungu iendelee kukaa kwenye maisha yetu. Naendelea kumuomba Mungu na kuendelea kumsii na kuendelea kumuomba ili atusaidie na kutuongoza, ili aendelee kufuatilia mambo yetu, ili aendelee awe kiongozi wa maisha yetu, kwa sababu yeye akiwa kiongozi wa maisha yetu, yeye ni mchungaji, kama ambavyo Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Maana yake yeye ndiye mchungaji wa kweli ambaye anajua vile vitu ambavyo tunavistahili. Yeye ndiye mchungaji ambaye anajua vile vyakula na vinywaji ambavyo tunastahili, na anajua mazingira ambayo Tunastahili, na yeye anatuahidi kwamba huko ndiko atakato hasa akitulaza huko, na yeye kama mchungaji wetu, kama ambavyo Zaburi hii ya 25 inasogea kusema kwamba atatufundisha katika njia ambayo ameichagua yeye, ili nafsi zetu zikae katika hali ya kufanikiwa na wazao wetu warithi nchi na siri yake itunzwe kwetu. Yatupasa kumcha Mungu ili tuweze kuyasikia na kuyapokea hayo ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo tutaendelea kumuomba Mungu na kumsihi aendelee kutuongoza na kutusaidia, na mkono wake uendelee kukaa kwetu, baraka yake iendelee kukaa kwetu, lakini tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, tuendelee kumcha Mungu kwa furaha na neema ya Mungu iendelee kukaa kwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa sababu umekuwa nasi siku ya Jumatatu, umekuwa nasi siku ya Ijumaa, umekuwa nasi siku ya Jumanne, umekuwa nasi siku ya Alhamisi, umekuwa nasi siku ya Jumatano. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, lakini neema yako imeendelea kutufunika. Asante kwa sababu umetufundisha somo hili la faida ya kumcha Mungu. Yawezekana unaendelea kutusisitiza tu na kutuambia ya kwamba bado unatamani kutuona tunawekeza imani yetu kwako Bwana. Na kushukuru kwa ajili ya washarika hawa ambao wameendelea kuwekeza kwako na wameendelea kukutazama wewe na wameendelea kukuishia wewe. Na mimi ninawaweka mikononi mwako Bwana. Na mimi ninawaweka mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasogea mbele za uso wako Mfalme mwaminifu. Ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, utusaidie kumcha Mungu kwa bidii, utusaidie kumcha Mungu kwa moyo wa kupenda, utusaidie kumcha Mungu kwa moyo wa hiari, utusaidie kumcha Mungu kwa moyo wa kutaka peke yetu pasipo kulazimishwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiu yetu na shauku yetu ni kuona baraka zako kwenye maisha yetu, na kuona tunafikia pale ambako umekusudia, na kuona tunazirithi zile baraka ambazo umekusudia. Inasogea mbele za uso wako e Bwana. E Mungu, tunaendelea kukuomba utusaidie. Yawezekana yako maarifa yetu yametunzwa kwako, uzima wetu umetunzwa kwako, tumaini letu limetunzwa kwako, kimbilio letu limetunzwa kwako, salama ya njia zetu imetunzwa kwako, na hakuna mauti iliyokaa kwenye maisha yetu. Lakini wakati mwingine yawezekana hatujajua kwa sababu hatujakaa kwa bidii kwenye madhabahu yako ili tuendelee kukujua na kukutegemea wewe. Tunasogea mbele za uso wako Mfalme mwaminifu, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Tunatambua ukuu wako na uweza wako katika jina la Yesu. Na hivyo Mungu, tunasogea mbele za uso wako tena, tunakuomba uendelee kutuongoza na kutusaidia ili tuendelee kuenenda katika njia uliyoikusudia, tuweze kufikia lengo ambalo umekusudia. Asante kwa ajili ya watu hawa Bwana. Nawaweka tena mikononi mwako katika jina la Yesu. Wewe unajua mahitaji ambayo wanayo kwenye mioyo yao. Ninawaombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikikuomba Mungu ujishughulishe na mambo yao na kuwasaidia. Usikie maswali ya majibu yao na kuyajibu. Uwasaidie sawasawa na mapenzi yako kama ambavyo wanakuita Bwana. Wanaendelea kukushukuru kwa matendo yako makubwa kwenye maisha yao, uwasikie. Tunawaweka mikononi mwako Bwana. Wanapoendelea kuimaliza wiki hii ambayo umewapa, neema yako iwafunike na kuwatunza na kuwasaidia. Neema yako iwakumbatie sawasawa na mapenzi yako. Wamalize wiki hii ambayo umetupa salama, na tukaanze wiki ijayo salama kwa Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako ya thamani. Mimi ninasogea mbele za uso wako nikiwaombea, nikiomba neema yako na ulinzi wako juu yao, nikiomba uwakinge dhidi ya hatari mbaya ambazo adui amewapangia, dhidi ya magonjwa mabaya ambayo adui amewapangia, dhidi ya hatari na ajali mbalimbali ambazo adui amewapangia. Neema yako iwafunike na kuwalinda kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti juu yao Bwana, hakuna kushindwa kumcha Mungu juu yao e Bwana, hakuna kushindwa kuenenda sawasawa na mapenzi yako juu yao e Bwana. Wasaidie sawasawa na mapenzi yako Mungu, wakaone neema yako na maarifa yako juu yao, wala magonjwa yasitajwe kwao, wala vita visitajwe kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wala mauti zisitajwe kwao. Ulinzi wako kae juu yao Bwana, waendelee kuona mkono wako e Bwana, waendelee kuona msaada wako e Bwana, waendelee kukuona ukiwapigania e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu yako ya thamani. Ninasogea mbele za uso wako Mfalme wa wafalme, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uendelee kuwakumbatia na kuwatunza. Asante kwa ajili ya usharika wetu wa Arusha Road. Umekuwa na sisi kwenye ibada hizi tangu Jumatatu na mpaka siku ya leo. Tunaombea ibada zetu za siku ya kesho, tunaombea ibada zetu za Jumapili katika jina La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukakuone kwenye ibada zetu za jumuiya, lakini tukakuone kwenye ibada zetu za siku ya Jumapili, na tukamalize wiki salama. Uendelee kuitunza hii madhabahu yako, maana na huo moto utawashwa juu ya madhabahu ili usizimike. Uendelee kuwaka mahali hapa Bwana, ili watu wako waendelee kukusikia kutokea mahali hapa, waendelee kuisikia sauti yako, na washarika wetu mmoja mmoja aendelee kuiona neema yako katika jina la Yesu na kwa damu yako ya thamani. Uendelee kututunza sawasawa na mapenzi yako Mungu, na kuendelea kutusikia. Utusaidie mfalme wa wafalme, na neema yako endelee kuwa juu yetu. Katika jina lako takatifu Mungu tunaomba na kushukuru tukiamini. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini katika maisha yenu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru kwa kuungana na sisi tena katika siku yetu hii ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tunaendelea kukuombea Mungu akutunze. Tukukaribishe kumtolea Mungu sadaka yako, na wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube yetu, tuna namba zetu zinapita hapo karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu matoleo yako, na Mungu awatunze na kuwalinda. Napoendelea kumalizia wiki yenu hii, Mungu awalinde na kuwafunika kwa damu yake ya thamani, awakumbatie kwa damu yake ya thamani, na aendelee kuwalinda na awape neema ya kuanza wiki mpya. Mungu awatunze. Tunawatakia baraka za Bwana na tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.